Karibu katika sehemu ya 7 ya mfululizo wa makosa yatakayokufanya uwe masikini na mtumwa. Moja ya kosa litakalokufanya uwe masikini na mtumwa ni kusubiri msaada. Mwandishi wa kitabu cha Makosa Yatakayokufanya Uwe Masikini na Mtumwa, Nashon Elia, anasema kuomba msaada ni aibu ya kwanza, kunyimwa msaada ni aibu ya pili, na kutangazwa ni aibu ya tatu. Sio aibu kuomba msaada, lakini ni aibu kuomba msaada kwa kitu unachokiweza. Kile unachoweza pambana nacho wewe mwenyewe. Hata kama unahitaji kikubwa, utakipata kwa kukianzia pale unapoweza. Duniani hakuna cha bure ndugu yangu. Wakati mwingine kile unachosubiri kije ukikitazamia kuwa ni msaada, kinaweza kuwa na gharama kubwa sana usiyoitarajia. Kila anayetoa mali yake kukupa wewe, hajakupa bali amewekeza. Kuna namna amepanga kuivuna na faida ya juu. Hata benki hawakupi fedha hadi uwe na dhamana yenye thamani zaidi ya fedha wanazokupa, kwa sababu wakishakupa wanatarajia kukusanya kutoka kwako zaidi ya zile fedha walizokupa. Anza kwa jinsi unavyoweza. Endelea kufanya kwa bidii kadri ya uwezo wako wote. Kama ni msaada, utakutana nao mbele ya safari. Hata usipokuja huo msaada, wewe mambo yako yatakuwa yanaendelea kusonga mbele. Fanya kilicho bora unachoweza hadi utakapogundua kilicho bora zaidi. Ukigundua kilicho bora zaidi, basi fanya hicho ambacho ni bora zaidi. Mungu akubariki sana na akusaidie kusimama, unyanyuke, usonge mbele, usikae hapo ulipo ukisubiri msaada.
Hii imekuwa ni sehemu ya mfululizo wa makosa yatakayokufanya uwe masikini na mtumwa, kwa maandiko ya Nashon Elia na kwa simulizi ya sauti halisi na nadhifu ya kwangu mimi Yosia Emanuel. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare, lakini pia weka komenti yako kwenye kila tunachokiweka. Usiache kufuatilia sehemu inayofuata. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka utatimiza ndoto.